Umru bna adama fi dunya fasayantahi in shaa dhalika au aba, vyovyote utakavyorefuka umri wa mwanadamu katika dunia hii utaisha umri huo, ametaka au hakutaka. Ya waiha man dhalama albarriyata wahtada, ole wake yule ambaye amedhulumu na akafanya uadui kwa viumbe. Ya waila abdin lam yatub qabla rada, hakika kangamia mja ambaye imefika siku yake ya kuondoka katika dunia hii na hali ya kuwa hajatubia kwa kurejea kwa Mola wake. Almautu mi'adun sayati waqtuhu, hakika kifo hiki ni ahadi na ahadi hiyo itakuja muda wake. Na vile vile anazidi kutuweka chonjo Mola muumba mbingu na ardhi pale aliposema katika kitabu chake kitukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsum ma qaddamat lighad, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na kila nafsi iangalie ni kipi ilichokitanguliza kwa ajili ya kesho. Hivyo kwa haya yote, ni kwa nini kila uendapo kulala usiwe ni mwenye kujisalimisha na kujikabidhi kwa muumba mbingu na ardhi, kwa kutaka toba, kwa kuomba msamaha na kurejea kwake? Na vile vile kama ni mwenye uwezo wa kurejesha na kukabidhi amana, basi ikabidhi amana kwa mwenye amana yake. Na vile vile, ewe ndugu ambaye haupatani na ndugu yako, emjaribu kusamehe kwa kuunga undugu na kuungana naye kwa kila hali, na mengineyo mengi ambayo inatakikana ujisalimishe na ujikabidhi kwa Mola wako kabla ya kulala kwako, yafanye ikiwa una uwezo nayo, kwani almautu mi'adun sayati waqtuhu, kwani kifo hiki ni ahadi na ahadi hii itakuja wakati wake. Namwomba Muumba mbingu na ardhi atupe mwisho mwema, kisha ifikapo siku zetu za kutuchukua azichukue nafsi zetu ilhali yuko radhi nasi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.